Rejea hapa mtazamaji, mara baada ya kupata burudani kidogo ya kuweza kushushia taarifa ambazo tulizokuwa tumekuandalia asubuhi hii ya leo, na kama ilivyo kawaida, jana tukufahamisha pia tutakuwa tuko na wageni hapa, lakini kwa bahati mbaya mambo yakaingiliana kidogo, wakashindwa kufika, lakini leo wamefika hapa, tuzungumza nao yale mengi ambayo wanataka kuyafanya ama tayari wameyafanya, na yale ambao wanataka wewe mtazamaji na mwananchi uweze kufahamu kile ambacho wao kilichoweza kuwaleta hapa, na imani wana kitu ambacho wewe unatakiwa uweze kukifahamu, na ni wanafunzi wa sekondari Kiponda,
Ndio.
Naam, ndio.
Ehe, ambako mmeunda club, si ndio, ya kupinga udhalilishaji.
Ewa. Mm.
Tutaanzia hapo mtazamaji kuzungumza, natumai tayari utakuwa umeshafahamu ni wakina nani na kwa nini wako hapa. Nani jina?
Kwa jina naitwa Riziki Abdullah Ali, ni katibu kutoka skuli ya sekondari Kiponda chini ya idara ya Elimika Club, ambayo idara hiyo inahusiana na masuala mazima ya kupinga ukatili na unyanyasaji wa kijinsia.
Kaka hapo.
Kwa jina naitwa Yusuf Salum Khamis, nikiwa ni kama msemaji mkuu wa klabu ya Elimika katika skuli ya sekondari Kiponda.
Kule.
Kwa jina anaitwa Bashir Jirani Mohamed, ni mwenyekiti wa Elimika Club katika shule ya sekondari Kiponda.
Inaitwa ni Elimika Club.
Ndio.
Ilikuwaje ikawepo na nani alianzisha?
Mwanzilishi ni mimi, tulikuwa na wenzangu wawili ambao wapo hawakupata nafasi ya kuja katika kipindi. Na chanzo cha kuanzisha klabu hii ni kwamba skuli kulikuwa na klabu moja ambayo ni Environmental Club inahusiana na mambo ya mazingira, lakini pia ikawa ni shauku kwetu sisi kwamba kuanzisha klabu nyingine ambayo itakuwa inahusiana na mambo ya social issue. Tukaangalia katika jamii kuna mambo gani ambayo yanatuzunguka na kitu gani ambacho kimeshika kasi katika jamii na kinaleta impact. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wenzangu na waasisi wenzangu Yusuf na Riziki na wengine waliokuwa hawajahudhuria hapa, tukaona tuunde klabu ambayo itajihusisha na kupinga na kukataa udhalilishaji na ukatili wa kijinsia.
Haya. Haya, Bisiwa usisahau kumbukumbu yao eh? Haya, sawa. Nini mliona Yusuf eh?
Ndio.
Nini mliona mkaamua mwenzenu alipokuja na wazo hilo iwepo, kuna nini ambacho mlikigundua kwenye masuala mazima ya udhalilishaji wa kijinsia?
Naam, vizuri. Amekuja na wazo zuri kiasi kwamba sisi binafsi limetuvutia. Kama moja ya malengo ya klabu yetu ni kupinga udhalilishaji wa kijinsia, kwamba tunaona katika skuli tofauti wanafunzi wanafanyiwa udhalilishaji wa kijinsia aidha na familia zao, wanafunzi wenzao au hata walimu. Kwa hiyo tumeona tuiweke hii club ili iweze kupambana na kuweza kuwa na sauti katika shule yetu na katika skuli nyingine ambazo zinapatikana katika kisiwa chetu.
Wanafunzi wenzenu wanawasupport vipi kwenye hili?
Naam, kwa upande wa wanafunzi wenzetu wanatusapoti kwa kiwango kikubwa zaidi, kwa sababu mwanzo lilipotoka wazo la kwamba tuanzishe klabu juu ya masuala mazima ya kupinga ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, tulifikisha kwa wale walengwa tayari, tukaambiwa kwamba tunahitaji washiriki wa klabu hii hapa. Kusema kweli, wakatuunga mkono na wengi tu walitoa mashirikiano ipasavyo, na moja ya mashirikiano tunayopata kutoka kwa wanafunzi wenzetu ni kwamba tumeandaa program kwamba kwa wiki tunatoa elimu mara mbili. Kwa hiyo wajitokeze watu ambao wataenda kusimama mbele ya wanafunzi wenzao na kuwaelimisha juu ya masuala mazima haya ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo wengi walionyesha shauku na hamu ya kushirikiana na sisi ipasavyo, na mpaka sasa hivi tunaendelea na klabu yetu vizuri tu.
Yusuf, sasa narudi tena kwako kabla sijarudi, kwa sababu sifike kwanza kwa mwenyekiti, ana maswali yake.
Naam.
Shughuli zenu hasa ambazo nyinyi mnazifanya ili kuweza kuelimisha hiyo ni huwa mnafanyaje? Na kama mnazifanya ni ndani ya skuli yenu tu ama kuna pia mnatoka nje ya skuli mnafanya?
Shughuli tunazifanya ndani pamoja na nje ya skuli. Ndani ya skuli tunafanya shughuli gani? Kwa mfano mimi binafsi nilikuwa kama msemaji mkuu wa hii club, nakuwa naandaa matini fulani ambayo inatoa elimu kuhusiana na mambo mbalimbali. Miongoni mwa matini hayo labda tunasema kwa nini wanafunzi wanashindwa kufaulu masomo yao. Kwa hiyo tunaona miongoni mwa sababu hizo ni kudhalilishwa katika jamii. Kwa hiyo naandaa document fulani, naichapa alafu naitoa, naisambaza kwa wanafunzi wenzangu. Kwa hiyo wanafunzi wanakuwa na kumbe kuna moja mbili tatu. Alafu licha hapo maana yake tunafanya shughuli nyingine. Kwa hiyo tunatoka tunaenda skuli nyingine kwenda kufanya Kwenda kufanya mahojiano au kubadilishana mawazo, kitu kama hicho, au kwenda kutoa elimu. Na hapa takriban tuna wiki moja kama sikosei, tuna mpango wa kwenda kutoa elimu katika skuli ya Al-Hisan
Aha, ile ya Kwerekwe pale.
hii ya wanawake hewa.
Aha. Okay, acha nirudi sasa kwako mwenyekiti.
Naam.
Hivi vitu vyote ambavyo vimezungumzwa hapa, japokuwa ndo kwa uchache, bado tunaendelea na mazungumzo, vinahitaji support kubwa sana.
Ndio.
Yeah.
Ehe, hapa nyinyi mna pande mbili, mna wazazi wawili, na wazazi wa skuli ambao ni walimu wale, na huku nyumbani, si ndio? Na muda mwingine kunahitaji fedha, mnatoka kama hivyo mnakwenda kwenye skuli nyingine, na maana kunahitaji fedha, muda mwingine ya mwezi mkashindana njaa na nini, kuna vipeperushi mnatoka mtengeneze.
Ndio.
Wewe ukiwa kama mwenyekiti, support yenu kubwa hasa mnaipata kutoka wapi?
Nikiwa kama mwenyekiti, support yetu kubwa tunaipata kwa wanachama wa klabu. Support na wanachama.
Aha, klabu ina wanachama. Kwa hiyo nyinyi hajalazimishwa mtu kuingia humo.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna wengine wamo wanafunzi ambao wameelewa nini maana yenu, wamo, mnaenda nao, na wale wengine ambao mnaona hawajaelewa basi okay, sawa,
Hajalazimishwa. Wamo. Tunawaachia. Lakini pia kwamba sapoti kubwa ndio ipo katika kwa wanafunzi, lakini pia tunakosa sapoti kwa walimu wetu, kwamba walimu wao hawajawa tayari kutusapoti sisi katika nini uendeshaji wa shughuli zetu katika kupinga na kukataa udhalilishaji wa kijinsia. Lakini pia tuna mpango na tulikuwa na mpango wa kujiunganisha na NGOs ya UNICEF, lakini mpango ulifeli kutokana na walimu wao hawakuwa tayari. Walikuja kufanya uchunguzi wakaambiwa kwamba hamna klabu skuli. Kwa hiyo ndio moja changamoto kubwa tulioipata mwanzoni hasa wa klabu, kwa sababu ilikuwa tuanzishe relationship na NGOs yoyote ili tupate ile support kubwa. Na changamoto ya kifedha ni kubwa, tena kubwa sana, kwa sababu klabu yetu ni bado changa na inahitaji pesa za kutosha katika kuendesha shughuli za mbalimbali, kwa sababu kuna vipeperushi, kuna kama hivyo safari, watu wanataka kula japo maji wapate. Kwa hiyo inakuwa sometimes member wao kuchangia kila siku inakuwa mtihani, pesa zenyewe ndio hizi hizi, sote tunajua na hali zetu.
Kwa mpaka mzee akupe nauli ya skuli ndio ubane bane humo humo. Sasa bado nyinyi bado mnaendelea na shughuli zenu, si ndio? Ushirikiano mnaopata wapi sasa kama hivyo mnatoka mnakwenda kwa shule zingine, alafu huku bado inawezekana kidogo uelewa kwa walimu wenu ukawa ni mdogo, au pengine wanaona labda hamko serious pengine, lakini tusiwasemee wao. Sasa mnawezaje, kwa mfano kama saizi ni muda wa masomo, lakini mko hapa, hata kuomba ruhusa nini inakuwaje hapo? Au sasa hivi tayari mko sawa, umeshaelewa mnafanya nini?
Sasa hivi kwa kiasi fulani wanaelewa na ruhusa kila kitu, support kubwa ruhusa tunaipata kutoka kwa mwalimu mkuu Juasila.
Okay.
Na pia
Kwa hiyo mwalimu mkuu yeye kashawatambua nini mnafanya.
kwa sababu yeye ndo alitupa kibali cha kuanzisha klabu, na pia akatuambia nitawasapotini na lakini mtaiendesha wenyewe katika shule zenu.
Okay. Okay. Kwa sasa hivi hamna tena hizo changamoto kwamba tayari.
Changamoto kwa walimu sasa hivi zipo kidogo sana, kwa wanafunzi ndo zinakuwepo.
Mara nije kwa katibu Mara nyingi wanawake ndio tunakuwa tunahusishwa sana na masuala haya ya udhalilishaji wa kijinsia, japokuwa na wanaume pia yapo. Kwa machache ambayo tayari nyinyi mmeshafanya, nini mmegundua labda chanzo kinachosababisha huo udhalilishaji, na wenyewe mkiwasikiliza ambao mnazungumza nao, nini ambacho mmekipata ambacho mmeona hiki na hapa tulipata hiki, hapa tulipata hiki?
Kwa kifupi tulichokipata, kwa mimi ni mwanamke miongoni mwa wanawake tuseme, ambao mara nyingi ndio tunakumbwa na matatizo haya ya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia, kwamba tulichokigundua ambacho huweza kuwa ndo chanzo cha kutokezea kwa masuala haya katika jamii zetu ni kwamba jamii kutokuwa na upeo mkubwa kielimu juu ya masuala haya, kwa sababu inatokezea mtu anaenda kumfanyia ukatili mwenzake, pengine hakutarajia, lakini tu ile elimu ya kuweza kutambua kwamba mimi nitakapomkatili huyu, nitakapomdhalilisha huyu, kinaweza katokezea athari hii, athari hii na ile, inakuwa bado hajaielewa. Kwa ndio maana tukachukua fursa hii ya kuweza kuunda hii klabu ili kuweza kuwapa hao wanajamii au wanafunzi wenzetu upeo mkubwa wa kuweza kuelewa kiundani zaidi juu ya masuala mazima ya ukatili.
Nyinyi elimu hiyo ya kupinga huu udhalilishaji nyinyi mnaitoa wapi wakati nyinyi bado wanafunzi?
Tunaitwa wapi? Yani ilivyo mimi niseme kwamba sisi ni wanafunzi, lakini licha kuwa sisi ni wanafunzi, vile vile sisi ni wasomi. Manake tunasoma katika
Kidato cha ngapi ngapi hapa?
Kidato cha sita.
Cha sita. Cha sita. Ah, basi kama cha sita sawa eh.
Aha. Kwa hiyo kama niseme sisi ni wasomi, maanake tunachokizungumza kinaendana na uhalisia.
Eh.
Kwa mfano, tunaona katika skuli mbalimbali walimu au wanafunzi kwa wanafunzi wanafanya udhalilishaji wa kijinsia. Mimi licha kuwa ni msemaji wa club, vile vile katika serikali ya wanafunzi nina nyadhifa inaitwa waziri mkuu ambayo ndo nimekabidhiwa mimi.
Umo.
Kwa hiyo juzi nakumbuka alikuwa anakusanya maoni ya wanafunzi, wakawa na mwanafunzi mmoja analalamika, anasema kwamba baadhi ya walimu hawatupendi sisi wanafunzi wengine. Nikataka kujua kwa nini. Kwa hiyo aliandika manake maneno mengi. Kwa hiyo alisema kwamba walimu wanawapenda wale wanafunzi ambao ni mahodari. Kwa hiyo wakija manake muda wote wako na, yani wako na yule mwanafunzi tu wanazungumza, lakini sisi kosa dogo tunapigwa, kosa dogo tunafanya hivi.
Ah, okay.
Kwa hiyo wanafunzi yule pale manake tayari unamjenga kwamba mwalimu huyu anampenda mwanafunzi huyu, mimi hanipendi. Kwa hiyo tayari anaanza kujenga chuki. Kwa hiyo tunaona manake walimu wanafanya huu udhalilishaji. Kwa hiyo nini manake kama sisi wana klabu tunatakiwa tufanye manake ni kuwaita wale wanafunzi watuelezee, alafu washatueleza tunaweza kwenda staff tukasema walimu kuna 1 2 3 tunaomba lisitokee tena katika shule yetu, kwa sababu ikitokea athari nyingi tunaweza tukazipata. Miongoni mwa athari hizo manake tunaweza tukapunguza ufaulu wa wanafunzi katika skuli yetu.
Na mkikutana na mwanafunzi ambaye ili yoyote anaweza akajibu, ambaye ameathirika na tatizo hilo la udhalilishaji, nyinyi mnafanyaje?
Ndiyo. Ndiyo.
Inaishia ndo hapo kwamba mnamuelimisha tu ama kuna hatua ambayo mnamsaidia?
Hatua ya mwanzo kwanza, ikiwa ni mwanafunzi wa pale pale skuli, kwanza kulifikisha swala hilo kwa mwalimu mkuu ambaye ni mkuu wa shule, anabeba dhima wanafunzi wote wa shule.
Okay. Ah.
Lakini pia ikiwa sisi ni wanaklabu, tuna jukumu, tukiona mwalimu mkuu yeye hajachukulia hatua ya kutosha, tuna jukumu sisi kwenda katika Wizara ya Wanawake Uzalishaji na ya Uzalishaji na Watoto, Wizara ya Kazi.
Na watoto.
Tayari pale kuna kitengo kimoja kinaitwa kuna msajala. Tayari kwa hapo sasa nashughulikia mambo yote ya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia. Kabla hujafikisha katika ngazi za juu, kwanza unapitia katika ngazi hiyo.
Mshakufika huko?
Huko tushakufika tu kwa sababu tulipeleka barua ya maombi waje skuli watupatie maombi, watupatie elimu, lakini ikawa kuna tatizo fulani ikawa hawakupata kuja.
Sio tatizo, hatunaga ushirikiano, yani sio tatizo. Ehe. Kwa sababu huko unajua unakopasema hayo ndio sehemu ambazo wote tunafika eh. Tunafanya kazi kidogo. Zanzibar yetu kidogo tuna hiyo changamoto ya kuchukulia kila kitu ni kitu cha kawaida, yaani mtu haoni umuhimu wa wewe wa jambo lako. Ukipeleka jambo lako mtu na huyu vipi, wakati ni jukumu lake yeye akusimamie wewe ufanikishe.
Ndiyo.
Kuna hiyo unampelekea mtu anaona sasa hata barua yako isisomwe. Lakini ukikutana na waziri mwenyewe anakwambia mimi sina hata taarifa hizo kama nyinyi mmeleta. Kwa hiyo huku chini chini kidogo kuna changamoto nyingi, ndio maana mambo yetu wewe usiogope kuzungumza. Ehe. Sasa kuna matatizo gani yametokea? Wewe umepeleka maombi jamani. Si ombi limepokelewa, hujapewa majibu ya ile ombi lako.
Kweli tumepokelewa kweli.
Tunafahamu huko kwa sababu wote ni tutegemeze kwenye hizo kazi.
Ndiyo.
Kwa hizi changamoto sasa hizo vipi mnapambana nazo sasa? Changamoto kama hizo.
Changamoto kama hizi, baada ya kukumbana na changamoto hiyo, kukosa ile feedback kutoka katika Wizara ya Kazi kabisa, tulazimu kupeleka maombi katika skuli ya Faraja, kwa sababu na wao wanatuongee Faraja Club
Faraja Club.
Okay.
ambayo inahusiana na mambo ya upingaji na udhalilishaji wa kijinsia, kwamba wao wametutangulia sisi katika kuanzisha hii club. Kwa hiyo tulienda pale tukapatiwa elimu walionayo, kwa sababu wao walifanikiwa kuja wale maofisa wa Wizara ya Kazi wakapatiwa elimu. Kwa hiyo tukapatiwa pale, pia ikutosha, lazima tuende kaskazini Mahonda, kuna kituo cha kulinda watoto Child Protection.
Okay.
Kwa hiyo tulienda pale tukakutana nao, tunashukuru kwamba walitupa ule ushirikiano wa kutosha. Wakaacha muda wao, wakatupa elimu ya kutosha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna experience kubwa ya kwa nini ya kuongoza hii club kutokana na elimu tuliyopata kutoka katika pande mbili, japo kwa huku tulikosa.
Okay. Katibu, kuna mpango wa nyinyi kuonana na mama yenu waziri mwenye dhamana yake ya elimu Zanzibar?
Mpango huo tunao, lakini kwanza unaambiwa
Barua tena sijui nini.
mdogo mdogo ndio mwendo. Hususan kufika katika ngazi kama hiyo hapo, yani inahitaji maandalizi ya kutosha. Sio kukurupuka tu kwamba tunataka twende tukaenda.
Kwa hiyo mpango wapo tunao ili kuweza kupata elimu zaidi.
Okay, basi sawa. Na mkipata nafasi ya kuonana naye mmepanga kumwambia nini bwana msemaji?
Tumepanga kumwambia mambo mingi sana, ikiwemo kwanza ni kusimamisha haya masuala ya udhalilishaji na wa kijinsia katika skuli, kwa sababu tunaoathirika wengi wao ni sisi wanafunzi.
Club.
Ijapokuwa jamii nao pia wanaathirika, lakini sisi tunatizama kama ni taifa la kesho. Kwa hiyo lazima manake tulipeleke jambo letu alafu lisimame ili tuweze kulisimamisha. Kwa hiyo kama sisi tukipata elimu, tukaelimika, basi tayari na jamii inakuwa imeshaelimika.
Okay, sawa. Kwa kumalizia ili tuingie kwenye magazeti. Nini sasa unamwambia mzazi ambaye anakutazama sasa hivi, walimu wa shule mbalimbali ambao kuna hizo klabu na pia viongozi wa serikali ambao mnafikiri kwamba mtashirikiana nao, mnaweza kufanya nao kazi vizuri? Katibu.
Kwa upande wangu mimi labda ningependa kuambia kwamba mashirikiano ndio tunayohitaji kutoka kwao, kwa sababu bila mashirikiano yao sisi hatuweza kupiga hatua na kufikia lile lengo tulilolitaka. Hiyo ni kwa upande wa serikali. Lakini tukija kwa upande wa wazazi, changamoto hii inatufika mashuleni kwa sababu tukiwahamasisha wanafunzi wenzetu ingieni katika klabu, mafanikio mtaona baadaye. Mwanafunzi akwambia mimi mpaka nikamshauri mzazi wangu. Ukija tena ukimuuliza vipi mzazi wako akakushauri vipi, ananiambia kwanza kanambia nisubiri. Kwa hiyo mzazi kama mzazi akiwa na upeo wa mbali kufikiria kwamba mwanangu akiingia katika hii klabu anawezekana akaepukana na mambo haya kwa sababu atakuwa anapewa elimu na akaelimika. Isitoshe, elimu hii mara nyingi tunapa kwa wanafunzi. Ikiwa kama ni mwanafunzi baadaye utakuwa ni mlezi ama ni mzazi. Kwa hiyo wewe ndio utakuwa kichwa cha familia. Kwa hiyo utakapoelimika hapa baadaye ndio itakuwa na fursa pana ya kuweza kuwaelimisha na watoto wako juu ya masuala mazima ya kupinga na udhalilishaji wa kijinsia. Kwa ushauri wangu ni kwamba wazazi, wanafunzi pamoja na serikali lazima tushirikiane kwa pamoja ili kuweza kuondoa changamoto hii inayotufika katika jamii zetu.
Okay, sawa. Kwako hapo bwana msemaji, sababu mwenyekiti atamalizia. Na swali langu moja nitamuuliza kule msemaji, bwana mwenyekiti kule. Kwako na nini ambacho unataka watu sasa wafahamu, kwa sababu naamini mpaka mmekuja Zanzibar Cable kuna kitu kipo either kinawakwaza ama kiko sawa ambacho tunataka pia watu wajue nafasi sasa kuzungumzia.
Kitu ambacho tunakitaka jamii ijue kwanza ni kutambulika kwa hii klabu yetu katika skuli yetu, halafu la pili ni kuelewa lengo na madhumuni.
Okay.
Lengo na madhumuni ya klabu yetu ni kupinga masuala ya udhalilishaji wa kijinsia hususan tukiwa katika shule yetu. Lakini vile vile tumeweza kufanikiwa kuunda channel YouTube ambayo itakuwa inarusha vipindi vyetu ikionyesha hayo masuala jinsi gani tunatakiwa tupinge udhalilishaji wa kijinsia na kuweza kutoa elimu mbalimbali kwa jamii yetu. Lakini mwenyekiti wangu hapa ameniambia kwamba kuna mpango ambao tunategemea kwenda katika jamii na kuzungumza nao ili kuweza kujua mawili matatu ambayo yanawakumba kuhusiana na masuala ya udhalilishaji wa kijinsia, na hivyo ili kuweza kuwatatua kwa namna moja au namna nyingine.
Mtu anawapata vipi? Inawezekana kuna mtu labda amevutika na hapa tunapozungumza anataka pia awe ni mmoja ambaye anaweza akawachangia nyinyi kwenye klabu yenu, pengine hata mchango wa mawazo, kukuongozeni hivi ni jinsi gani, labda pengine kwenye mitandao ya kijamii, page, kama mna page za Facebook ama Instagram, kama hamna, namba ya simu ambayo itakuwa ni rahisi kwenu nyinyi kuweza kupatikana.
Kupatikana, tunapatikana katika shule ya sekondari Kiponda, sanduku la posta ni 2889, lakini tunaweza kupatikana kupitia YouTube ambayo channel yetu inaitwa Elimika Online TV, ambapo ukifungua channel hiyo usisahau kusubscribe. Lakini pia tunaweza kupatikana kupitia namba 0776 53 25 25, na nyingine ikiwa ni 0620
42 72 20.
na nyingine 0774.
52 50 22.
Haya, sawa. Kwa kumalizia kwako mwenyekiti, nafikiri naye pia utakuwa na kubwa la kuzungumza lile ambalo limefanya kwamba na vijana wako mfike hapa Zanzibar Cable.
Naam.
Nyinyi si form 6 nyinyi?
Ndio form 6.
Mkiondoka pale klabu itakuwaje?
Sisi ni form 6 kweli na sila kizushi na ndio moja ya kitu ambacho sisi tunakiwaza sana, lakini wapo wanachama form 5 na O level, yani kuanzia form 1 mpaka form 4 tayari.
Swala la kizushi tu kidogo hilo. Okay.
Kwa hiyo tayari sisi tushachagua viongozi ambao watakuja kukamata usukani baada ya sisi kuondoka. Lakini pia kwamba sisi kuondoka haitakuwa mwisho wetu wa klabu, kwamba tutakuwa tunakuja tunashirikiana nao katika mambo mbalimbali ili katika kuendeleza hii klabu isife, izidi kusonga mbele, kwa sababu sisi ndo wazee wa baadaye, walezi. Kwa hiyo tukielimika sisi na jamii ya baadaye itafanya nini? Itaelimika.
Nitaelimika.
Kwamba mtaendelea pia bado kuwapa na miongozo ambao, lakini mtakuwa tena sio nafasi hizo tena kwamba yeye ni mwenyekiti ama nini ama
Tutakuwa washauri tu.
Tutakuwa washauri wakuu.
mtakuwa tu washauri wakuu. Haya, la kumalizia na wewe.
La kumalizia, mimi kwanza naomba NGOs ambazo zinahusika na mambo ya udhalilishaji na upingaji wa ukatili wa kijinsia zitunge mkono, kwamba sisi bado tunahitaji sapoti ya kutosha katika kuendesha ile gurudumu. Lakini pia jamii nayo iwe kipaumbele katika kupinga mambo haya, kwa sababu haya mambo ni jamii ambayo yanafanya ndio yanatendeka katika jamii ndio inafanya, ndio maana yanatendeka haya mambo katika jamii, kwamba wasione muhali kwamba mtu akifanya ile jambo kwenda kumfunga au kumshtaki, kwa sababu kuna mambo yale ndugu, kaka, nani. Kwa mtu anaona muhali kwamba nikienda kumfunga familia yangu itaniona vipi. Kwa sasa jamii lazima kwanza ipate uelewa kuhusiana na mambo ya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia, kwa sababu anaathirika ni yule ambaye aliathiriwa na mambo haya, yani kile kitendo kilichomfika, haiathiriki jamii nyingine. Yule aliyofanywa kile kitendo ndiye anaathirika zaidi tofauti na wale wengine. Kwa wito wangu mimi katika jamii kwamba tushirikiane katika kupinga, kwa sababu serikali inatuangalia sisi, tukitengenea sisi kwa wao itakuwa nini vizuri zaidi, yani wepesi katika nini kudhibiti ile jambo.
Okay, sawa. Bila shaka mzazi, mlezi, walimu, wizara ambazo pia zinahusika na kupambana na masuala ya udhalilishaji, kwa sababu hawa ni wanafunzi. Naamini kuna wizara hapo kama mbili ama tatu zitakuwa pia zinahusika. Naamini pia wizara ile ya vijana nahusika hapa, wizara ya elimu nahusika na wizara yenyewe ya wanawake na watoto huko, ni vitu hivyo. Kwa hiyo wanapofika basi, wanapohitaji jambo lao mwape support. Ni vijana wadogo ambao wameamua kuja na mawazo yao ya kuweza kufanya vitu vikubwa, kwa sababu sio kitu kidogo, ni jambo kubwa sana kufikiria kupinga udhalilishaji. Lakini pia jana ulitusikia hapa mpaka pia Mheshimiwa Rais mwenyewe wakati akizungumza na wizara hiyo hiyo ya wanawake, wazee, jinsia na watoto, alikuwa akizungumza kwamba sema pia muhali huko umezidi sana, ndio maana hata pia kesi za udhalilishaji zinazidi kuwa nyingi na zinarundikana mahakamani na kila siku matukio yanaongezeka, ni kwa sababu ya muhali. Hawa wamejitolea, wanaandaa msingi toka chini mashuleni huku ambako muda mwingine hao wanaodhalilishwa na ambao wanadhalilishwa wanakuwa wanatokea huko. Kwa wanatakiwa na wao wapewe support kubwa ili kuweza kupinga huo udhalilishaji. Klabu yao inaitwa Elimika Club.
Club.
Inaitwa Elimika Club kutoka skuli ya Kiponda pale.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo wanahitaji sana ushirikiano. Sisi tutakuwa tukikuletea taarifa zao wanapofanya jambo lao, basi tutakuwa unaona inawezekana pia ikawa ni hamasa kubwa pia kwenu. Pale ambapo walipokwama, kama kuna sehemu walikuwa na jambo lao wamekwama, basi tunaomba leo hapa fungueni, alafu anzeni kufanya nao kazi vijana, ili mambo yaweze kwenda sawia. Tutakwenda ka break kafupi kadogo. Nikirejea hapa mimi nitakuja kumalizia kumepambazuka na kurasa za mbele za magazeti kuona ni habari gani ambazo zimepewa kipaumbele kwa asubuhi ya leo. Shukrani sana kwa kuendelea kutazama Kumepambazuka ya ZCTV.